Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja utakwenda kuzipata kupitia channel pendwa kabisa ya Fety Media. Mengi yamejiri, lakini katika haya yaliyojiri tunakuwa tunachambua na kuyaleta yale yaliyo muhimu kwako, ili mradi uendelee kuzipata habari zetu kindakindaki bila kukuchosha. Aha, na mjini kumekuwa na mambo mengi sana. Licha ya kuwa katika mwezi ambao ni mtukufu na nini, tushazoea mwezi mtukufu kama hii ambayo tushai ku celebrate na nini, kunakuwa kumetulia sana, lakini this time around here imekuwa ni tofauti kabisa kabisa kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, ikihusisha wasanii mbalimbali ambao ndo vioo vya jamii, tunaona wako na behavior tofauti tofauti msimu huu wa Ramadhani. Mengi makubwa yametokea, lakini mengi tukasema kwamba hatuwezi tukayaacha tu yakapotea huko bila kumsogezea mdau wetu kipenzi chetu anayetufuatilia kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Amekuwa na sisi kwa muda mrefu, hajawahi kutuchoka. Ni nani wewe hapa ambaye una tune sasa hivi Fety Media? It doesn't matter where you are, tuko pamoja kabisa. Na wacha nikukumbushe usubscribe na kutana on notifications kwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazinyaka habari zetu kwa uharaka kabisa. Lakini vile vile nisishindwe kukumbusha kwamba inabidi ualike wawili watatu ili tupate kuwa a crew of people ambao tunapata moment nzuri kabisa tukiwa pamoja. Kwa fanya hivyo, alika marafiki zako wawili watatu, then tutakuwa tuko pamoja bam bam. Fety Media kuna habari za michezo, burudani, siasa na mambo mengine kadha wa kadha, bila kusahau mikasa unakutana nayo hapa Fety Media, kwa sababu tumeamua kukuhabarisha, na ndo kazi yetu ambayo imetuweka mjini, inatuweka mjini kukuhabarisheni nyie na nyie mpate habari kutoka kwenu. So tunakuwa tunategemeana kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuendelea kusongesha gurudumu hili la habari lipate kufika every area, every corner around the world, moja kwa moja wapate na wao kujiunga na sisi Fety Media. Bana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, mwezi umekuwa na vimbwanga vingi sana kutokana na mambo fulani ambayo yanaendelea huku na kule, kutokana na watu fulani hivi ambao kidogo wakaona this time bwana ni muda wa kuitumia vizuri kabisa, sababu many of people wametulia, wako busy, wamefocus kwenye mwezi, lakini let's do something about like a kiki, lakini tutakuwa tunapeleka mjini kwa moja au nyingine. Si issue nyingine hapa, nazungumzia issue ya msanii wetu pendwa kabisa Harmonize, baada ya kuonekana kwa ukubwa sana akiwa katika competition mbili tatu hivi ambazo kidogo zinaonekana kama anajaribu kuswitch kitu fulani ambacho kidogo kinaonekana hakiko right kwa upande wake yeye, kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Kwa ni vitu ambavyo kwa upande wa watu fulani naona kama design kama yani muziki kama unataka kumshindwa na nini, that's why anataka switch amie kwenye upande mwingine. Kama ni mtu wa pita pita mitandaoni, hopefully hujakosa kukiona kitu hiki hapa cha yeye kuonekana akiwa katika hali fulani hivi, kama akiwa like anafanya mazoezi fulani ya like ubouncer, sio unaweza kanielewa kiva nikizungumzia hivyo, ubouncer fulani fulani like anataka kuja kuwa bondia fulani. Na ukipita pita katika Insta story zake na caption ambazo kwa anaziandika kutokana na picha fulani fulani ambazo zilikuwa zinaonekana ni kuhusiana na hiyo hiyo jambo ya yeye kuingia katika masuala ya bondia. Tumeona amepata kumgusia bondia mkubwa Tanzania, hajulikani kwa hali, anajulikana kwa Mwakinyo. Yeah, anajulikana kwa Mwakinyo. So tumeona the way alivyokuwa amemtachi Mwakinyo kidogo kama alikuwa anatafuta kumchokoza kwa namna moja au nyingine hivi, ili mradi apate kuzungumzia kwa upande fulani, kutokana na ameamua kwamba aende kwenye level zile za high level, hakutaka aende akahangaika na watu wa chini chini na nini, so yeye akaamua aende moja kwa moja kabisa kwa Mwakinyo na kumshushia neno fulani fulani, na akaandika katika caption zake kwamba kwa mtu yoyote ambaye atakaye kuwa yuko tayari aweke mpunga mezani, then after Ramadhani tuingie ulingoni. Yani the way anajiproud na kujiona kwamba ni mtu fulani ambaye anajiweza kwa sasa, anaweza akapigana ngumi na any kind of people ambaye anadhani kwa upande wake yeye kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia kwenye masuala hayo ya ubondia. Lakini pia ikumbukwe nyuma kidogo kulikuwa imetokea kesi ya yeye kumtandika mtangazaji wa Wasafi FM. Aha, namzungumzia Baba Levo. Kuna ugomvi ambao ulikuwa umezuka huko nyuma na tukaona wawili hao walikuwa katika ugomvi mzito sana mpaka ikafikia hatua ya kupigana. Mwisho wa siku maneno hapa ya hapa na pale kwamba sijui nitafungua mashtaka, nitafungua kesi hivi na vile, lakini mwisho wa siku kaamisha kichini chini, japokuwa kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ameshalimaliza Harmonize, sijui katoa pesa hivi na mambo mengi yalikuwa yameongeleka. Kwa hiyo ni jambo kama hilo hapo, lakini Mwakinyo naye hakusita kukaa kimya kabisa. Na akamjia naye live kabisa kumzungumzia kwamba wewe ndugu yangu, mimi uniwezi lolote. Kama ni mpenzi wako amekushauri, asije akafanyeje akakukosa. Yani ni kama anamtisha mwana kwamba usijigambe sana kama unaniweza, na this is your first time hujawahi kupigana ulingoni. Alafu ngumi za ulingo ni tofauti na ngumi ambazo unapigana tu na wauni wenzio huko juu. Umeona? So vitu fulani ambavyo watu kama wanamshana hisia fulani za kutaka kuogopeshana kwamba mimi uniwezi, wewe uniwezi, mimi uniwezi, wewe uniwezi. Lakini mwisho wa siku hapo nakuja kuonekana ni issue fulani ambayo wanajaribu kuitengeneza. Umeona? Kama baadhi ya watu ambao maybe ni promoters au ni watu ambao wanapenda masuala ya ngumi, waweke mpunga, mwisho wa siku waone wawili katika ulingo. So naona kama ni fursa fulani ambayo hao wawili wanajaribu kama kuitumia fulani hivi after Ramadhani, basi mambo yapate kuwa mambo, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi vinazidi kuwafanya watu wakae attention kwamba okay, tuone kitatokea nini na nini na nini kuhusiana na watu wawili ambao wanazozana kuhusiana na masuala ya ngumi, mara postiane wanaimba taarabu, mara huyu anafanya vivi na vile, yaani mambo fulani fulani ambayo like embarrassing and kuzalishana. Lakini katika uzalishano huo mimi nimepata kuelewa hapa ni it's just about money. Money bwana ni kitu ambacho bwana kinaweza kufanya hata mtu kaweuka akili sababu ya pesa. Umeona? Basi kwa wewe mdau wetu wa Fety Media ambaye umekuwa nami toka hapo mwanzo mpaka nimefikia hapa kati kabisa, kwa hapa ambako tumefikia, especially kuhusiana na hii issue ambayo iko inaendelea sasa hivi ikimhusisha Hassan Mwakinyo pamoja na ndugu yetu huyu Harmonize, msanii wa nyimbo za Bongo Flava TZ. Umeona eh? Unalichukuliaje swala kama hili ambalo linaendelea kwa mtandaoni likiwahusisha wawili hao kati ya Hassan Mwakinyo pamoja na Harmonize? Nadhani ni kujishushia brand, kwa sababu wawili hao ni watu ambao wanaonekana ni famous people, ni celeb, umeona eh? Wanajulikana every area kutokana na kazi zao ambazo wamezifanya. Harmonize ni kuhusiana na muziki wake umemtambulisha worldwide na nini, lakini vile vile Mwakinyo pia amepambana mapambano mengi makubwa, si ndani ya nchi tu, lakini pia nje ya nchi, na amekuwa ni mapambano ya heshima kwake, sababu amepambana apata mikanda tofauti tofauti, so ni mtu ambaye ni maarufu, umeona. So kwa hiki ambacho kinaendelea huko like kupeana maneno ya kashfa hivi na vile, nadhani yako right kwa wao kufanya hivyo, na kama hawako right, unadhani kipi unadhani ni bora kikafanyika kwa wawili hao, ili mradi kama kweli wana nia ya kupambana wapate kupambana. Lakini mimi kwa upande wangu, ushauri wangu ni kwamba watulie tu, wasubiri mwezi uishe huo, wamalize Ramadhani vizuri, sababu wote ni Waislamu. Hassan Mwakinyo, lakini vile vile ndugu yetu huyu Rajabu pia naye ni Muislamu vile vile. Kwa angesubiri mwezi wao uishe huu, then waje kuja na proposal ya kitu fulani kwamba jamani, makampuni au watu ambao mnakuwa mna sponsor ngumi hizi, mimi na huyu bana tunataka hivi na hivi, wekeni mpunga mezani then tuzichape. Kwa hiyo issue ambayo inakuwa mifupi isiyokuwa na milolongo mingi mpaka kuzua vitu vingine ambavyo havipendezi katika jamii. Basi ni hayo tu kwa siku ya leo. Hopefully umeenjoy, umefurahia. Basi kama umeenjoy na kufurahia, endelea kualika pia friends tupate kuwa pamoja. Fety Media.